Naam, bwana Max Nzengeli Mpia, mchezaji wa kimataifa wa DRC Congo anayekipiga katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans katika hapa Tanzania, amekuwa na performance nzuri sana katika weekend iliyoisha juzi hapo, kutokana na kile ambacho amekifanya. Kumbuka katika mchezo wa marudiano wa raundi ya kwanza kabisa katika CAF Confederation Cup kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya ASAS kutoka nchini Djibouti ulimalizika kwa Dar es Salaam Young Africans kuibuka na ushindi wa bao 5-1 na kufanya aggregate kuwa bao 7-1 na Dar es Salaam Young Africans kufuzu hatua ya pili katika kombe hilo la klabu bingwa barani Afrika, na wataenda kukutana na El Merreikh kutoka nchini Sudani, na mchezo wa kwanza utapigwa katika dimba huko nchini Burundi, na mchezo wa pili utamalizika hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Sasa Max Nzengeli bwana amekuwa gumzo sana katika mitandao ya kijamii kutokana na performance yake kwa ujumla katika wiki iliyoisha juzi katika mchezo wao wa pili dhidi ya ASAS Djibouti. Max Nzengeli ni siku ambayo Dar es Salaam Young Africans waliamua kumpa heshima yake ya kusema ni siku ya Max Day, na katika mchezo huo Dar es Salaam Young Africans waliibuka na ushindi wa bao 5, lakini Max Nzengeli alikuwa na performance moja kubwa sana katika mchezo huo. Max Nzengeli alifunga mabao mawili na kuiwezesha Dar es Salaam Young Africans kufunga mabao 5-1. Kwa hiyo Max Nzengeli bwana ameingia kwenye kikosi bora cha wiki katika wachezaji wanaocheza katika ligi ya ndani ya Afrika. Mtandao maarufu kabisa wa AfricaSoccerZone umetoa takwimu kuhusiana na wachezaji ambao wamekuwa na performance bora, na wenyewe wamesema Team of the Week kuanzia Agosti 21 mpaka Agosti 27, na wachezaji ambao wameingia kwenye kikosi hicho ni pamoja na Max Nzengeli Mpia kutoka klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Pia kuna Pule Mmodi kutoka South Africa ambaye anakipiga katika klabu ya Kaizer Chiefs. Kuna Zaheli Lepasa kutoka Orlando Pirates kutoka South Africa, lakini pia Skimosa pia ametoa mchezaji yule Segi Pokoe. Lakini kwa upande mwingine klabu ya FAR Rabat ambayo inanolewa na kocha wa zamani wa Dar es Salaam Young Africans Nasri Nabi ametoa pia mchezaji Januari. Lakini pia ukienda katika mchezaji mwingine ambaye ameonekana hapo ni yule mchezaji wa Raja Casablanca Zakaria El Waldi, naye ameingia katika kikosi bora cha wiki. Kwa hiyo ni pongezi kubwa kwa mchezaji huyu wa Dar es Salaam Young Africans Max Nzengeli kutokana na performance yake kubwa ambayo ameonyesha weekend iliyoishia juzi hapo katika mchezo dhidi ya Al Ask kutoka nchini Djibouti na kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 5. Lakini kwa upande wake mchezaji kama mchezaji, performance yake kwa ujumla ilikuwa performance kubwa sana, kuweka mabao mawili kimiani ambayo yaliwezesha klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans kufuzu hatua ya pili ya mchezo ya klabu bingwa barani Afrika ambao watakutana au Zamalek, na michezo hiyo itatarajiwa kupigwa mapema kabisa katikati wa mwezi wa 9 kati ya tarehe 17 mpaka tarehe 15 mpaka tarehe 17 katika mchezo wa kwanza. Mchezo wa pili utapigwa baada ya wiki moja. Kwa hiyo tuendelee kuona nini ambacho kitaendelea kutokea kutokana na hicho ambacho Max amekuwa akifanya. Kama atakuwa na mwendelezo mzuri, tutegemee kuwa msimu ujao, mwishoni wa msimu ujao, Max Nzengeli atakuwa ni mchezaji ambaye anawindwa sana vilabu vikubwa barani Afrika kama atakuwa na performance nzuri kama ambavyo ameendelea kuonyesha katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Dondosha comment chini ya video hii, lakini pia nikumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kabla hujafanya hivyo. Pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook, tunatumia @OneMaxTZ. Mpaka wakati mwingine, bye bye na asante sana, endeleeni kuwa hapa hapa OneMax Tz kwa update zaidi.